Yaani mimi ninatamani kanisa lirudi kwenye kanisa la kwanza. Kanisa likirudi kwenye kanisa la kwanza hakuna shida. Kanisa likisimama kwenye kanisa la kwanza mambo yatafanyika ya ajabu. Biblia inasema Petro na Yohana walipokamatwa, leo watu wa Kristo walokole wakikamatwa wakienda kituo cha polisi kumtoa ndugu yao, wanatoa mpaka rushwa walokole. Lakini urudi kwenye kanisa la kwanza. Petro na Yohana walipokamatwa kwa ajili ya Injili wakawekwa ndani, Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi, likaomba kwa juhudi, Petro akatoka gerezani. Akatoka. Kanisa liliomba. Leo kanisa kuna mshirika kawekwa ndani. Oh, pastor, mimi kuna afande pale najuana naye. Ngoja nikaongee naye. Baada ya kuomba najuana naye. Ni vitu viwili tofauti. Wenzetu walipoishiwa waliomba, sisi tunapoishiwa tunatafuta mkopo. Unaona tofauti iliyopo? Wenzetu walipowekwa ndani waliomba wakatoka. Sisi leo mtu akiwekwa ndani, mlokole mwenzio, unatafuta askari gani unafahamiana naye ukatoe rushwa ili atoke. Unaona tofauti? Kanisa la kwanza, Petro aliposimama akahubiri, tuko pamoja, watu 3,000 wakaokoka. Kumbuka wale watu 3,000 waliookoka, Wayahudi wako wa aina hizo tatu. Yuko Myahudi, baba Myahudi, mama Myahudi. Yuko Myahudi, baba Myahudi, mama Mgomi. Wasongea wapi? Au baba Myahudi, mama Mkirene, mama mtu wa Rumi, mama Muethiopia. Na ndio maana miaka kama miwili mitatu iliyopita kuna Wayahudi walitolewa hapo Ethiopia kama 1,000, waliletewa ndege wakarudishwa Israeli. Wale ni chotara. Myahudi aina ya tatu ni yule Mwafrika kabisa, lakini amenunua uraia wa Israeli, naye anahesabika ni Myahudi. Tuko pamoja? Sasa Petro alivyohubiri, alihubiri waliookoka siku ile ni wale Wayahudi waliokuwa wanatoka mataifa mbalimbali, machotara na kila kitu, wamekuja kufanya ibada ya Pentekoste, wakaokoka. Walivyookoka, bajeti waliokuwa nayo ilikuwa ya kula njiani wanapokuja na ya kula njiani wanaporudi nyumbani na ya kula pale Yerusalemu. Sasa walivyookoka, Biblia inasema ukae uukulie wokovu upate mafundisho yasiyogoshiwa. Wao watu wanakaa hapa, bajeti ikaisha, yaani zile bajeti zao zikaisha. Ilipoisha bajeti yao, nani anayewalisha? Ndipo tunamuona Yusufu wa Arimathaya anauza kiwanja, fungu lote la pesa analeta miguuni pa mitume. Sema amina. Sasa wenzetu walipoishiwa chakula walimwomba Mungu, walipomwomba Mungu, Mungu akasikia, akawatumia watu wakatoa sadaka wakawalisha. Sasa mimi na wewe leo tukiishiwa chakula kifuatacho ITV, nikakope kwa Sanga. Ngoja niende kwa Sanga kwanza leo tuue winga kupitia Sanga. Tunaua winga kupitia nani? Swali, umeomba Mungu kabla hujaenda kwa Sanga? Hamna cha kuomba, hamna cha nini kwa Sanga. Kumbe ulipoishiwa chakula, fata kanisa la kwanza. Walipoishiwa chakula, tena wewe huko wewe na mke wako na vitoto viwili vitatu, wenzio walikuwa 3,000, wameishiwa chakula watu 3,000, wakamwomba Mungu, Mungu akakamata moyo wa Yusufu wa Arimathaya, toa kiwanja uza, akauza pesa yote akaita miguuni pa mitume. Ndipo Anania naye alipoona lile tendo akasema, na mimi ngoja nikauze nilete. Yule alikuwa anafanya utumishi wa kuiga na kujimwambafai. Hata leo makanisani tuna watu ambao wanatumika si katika roho na kweli. Akiona fulani ametumika utumishi fulani, naye anataka kutenda. Hauwezi kubarikiwa. Barikiwa, baraka za Bwana zinaambatana na connection ya kiroho. Sikiliza roho, Mungu anasema nini? Ile sauti ya Bwana ifanyie kazi, Bwana atakubariki. Amen. Tumezaa roho ya wivu leo kanisani hivi. Mtu akiona fulani katumika naye anataka kulipiza. Hatulipizi kwa Bwana. Kwa Bwana tunasikia sauti ya Bwana afu tunatenda. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Huyu ndio Yesu. Kwa hiyo hapa tunaweza kuwa tunapishana. Kuna mtu anataka pokea, Jenga misingi. Mimi nataka wanawake waishi vizuri na waume zao. Wanaume, mama anapiga kelele, mtulize. Achia mwekundu tu hapo. Kelele kwisha. Hata leo hii ninavyohubiri hapa, ukifika nyumbani jamaa akachafua hali ya hewa, wewe usipate shida, chukua wallet yako pa. Uone kama kuna kelele utaendelea kuisikia. Katest game leo leo. Sema amina. Mama anafurahia bana. Ila sasa na nyinyi sio mwende mkawashe moto wa kigeni huko. Maana wengine wametoka hapa wamesikia hivi, anaenda nyumbani anawasha moto wa kigeni. Anafika tu sikashasikia mahubiri kwamba mpige na kitu. Anawasha moto makusudi ili apigwe. Ukifanya hivyo utapewa. Utapewa. Amen. Amen. Mungu aishe milele atubariki. Mungu aishe milele atubariki. Kwa hiyo tumepata sauti nne za Bwana. Ya kwanza, mbingu inatutaka. Ya pili, jehanamu inapiga kelele. Kuna watu wao walishamkosea Mungu, wameingia jehanamu, lakini wameacha watoto. Wanatamani hao watoto wao twende tukawaambia habari za Yesu ili wasiende kule ambako tajiri alikuwepo. Ndio maana tajiri anasema kwamba ninao ndugu zangu watano, naomba mtume Lazaro aende akawaambie ili na wao wasije hapa mahali pa mateso. Kwa hiyo kuna watu tumewazika hapa, tumewazika hapa Mbeya. Watoto wao wako yatima, wapo wale watoto. Baba zao wako kule jehanamu saa hizi wanapiga kelele kwamba nyinyi kanisa la Free Pentecost Mwakibete, hebu nendeni kwa watoto wangu pale yatima mkawaambie ili wasije huku. Au sisi kanisa tumekaa tunataka mafundisho tu ya pesa, pokea pokea, haya tukayafanyie kazi ili hao watoto waje hapa, wazazi wao kule waliko mioyo yao itulie, waseme sisi tulishakosea, lakini watoto wetu watapata pumziko mbele ya Yesu Kristo. Mtu gani amenielewa? Nani amenielewa? Haleluya, haleluya. Tupate break ya dakika hizo 10, kama kuna kwaya iimbe, wakati na mimi navuta pumzi kidogo. Nikirudi nakuja na somo jipya tunalolianza leo. Haleluya. Tunalianza somo lingine jipya. Nimemwomba Mungu sana. Bwana amenipa vyakula vya leo Jumaa, kipindi hiki cha pili. Kesho Jumamosi utabarikiwa sana. Jumapili asubuhi utabarikiwa sana, na jioni utabarikiwa sana. Mungu